Mimi ni mtu mzuri sana, lakini laiti ningekuwa natazama mengineyo ningeshafanya yangu alafu nikakudamp kitambo sana. Ni kama ninavyotupa tishu.
Anayetaka kumuoa Ana, mimi ni mchumba wangu na wala hatujaachana baba. Naomba uongee na Ana aweze kumwacha mchumba wangu.
Kwani mke wangu Zambe, wewe una furaha kuniona mimi nawahi kurudi nyumbani?
Furahi? Mimi na furaha nini? Wakati na wasiwasi na unachokifanya huko nje. Nafurahia nini sasa?
Naenda polisi. Naenda kukuripoti polisi. Utaondoka hapa.
Oh.
Hapa siondoki. Ha? Si unataka kwenda shtaki? Kanishtaki kwa polisi, sina ushahidi. Nenda kashtaki. Lakini hapa siondoki.
Zubeda, kwa nini umng'ang'anie mtu ambaye hana faida na wewe, hakusaidii kitu?
Hmm?
Wa nini?
We, asubutu leo nimekuwa Zubeda.
Ah, pole.
Kwanza issue gani unayezungumzia?
Si mimi namzungumzia Mwamtumu.
Mwamtumu wa nini? Wewe mbona unakuwa kama mgonjwa wazimu? Si tushaongea asubuhi tumemaliza. Au kuna jambo lingine?
Hakuna jambo jingine. Mimi hakuna kitu ambacho kaniudhi kama kujipangia kuumwa. Anasema oh, baada ya siku mbili tatu atakuwa amepona. Mgonjwa gani anajipangia kupona? Wewe uliona mgonjwa anajipangia kupona?
Baba. Baba na ila huyu sijawahi kuona. Mimi mwenyewe niko na bwanangu Devaloli. Mimi unajua wewe nilikukubali kwa shida. Sasa una matata sana. Kupona mtu imani, kajipa imani. Umeona? Akasema mimi nikaa siku mbili tatu napona. Shida iko wapi problem? Au sio mtazimu bwana. Mwache bwana tungamane.
Mashauri yako.
Shauri yangu ya nini?
Wewe haya. Usije kanigusa mimi likitokea lolote usiniguse.
Na mimi usishirikishe chochote. Mwana baba na gubu huyu. Mama ne. We.
Hans, hakuna usichokijua kuhusu mimi. Alafu sio tu Madam Jane, watakwambia wengi watu kuhusu mimi, lakini nataka ufungue macho yako. Alafu jiulize, kwa nini wanakwambia hivyo vitu vyote?
Ana, niko njia panda.
Njia panda hiyo ni ya kujitakia wewe mwenyewe kwa sababu njia nimeshakuonyesha.
Sijui.
Hans, mimi ndo niko njia panda kwa sababu kila sehemu napigwa na hakuna hata wa kunielewa.
Kwani kwa nini tu usiamue moja kwa moja ukaniambia kila kitu ambacho kinakuhusu wewe?
Hans, zaidi ya kupeleka hadi nyumbani kwetu na kujulikana hadi kwa mwenyekiti wa mtaa, sijui ni kipi kingine ambacho nataka kukijua. Anyways, take your time, fanya maamuzi. Lakini kitu kimoja nataka ujue, una thamani kubwa sana kwenye maisha yangu.
Unamfahamu Madam Jane?
Ana nini?
Nakuuliza kwanza kama unamfahamu.
Ndio, mimi najua kwamba Ana atakuwa amekueleza kuhusiana na mimi na Madam Jane.
Hapana.
Umemjuaje wewe?
Alikuwepo hapa ofisini jana.
Akasemaje?
Kubwa alikuwa akinielezea kuhusu maisha yenu ya awali, nyinyi na yeye.
Mimi naona sawa Dr. Hans kukuelezea.
Lakini tangu nimezungumza naye jana, Changu hakiko sawa. Kuna mambo yananitia mashaka
Mambo gani hayo?
kuhusiana na ubia wangu na nyinyi, na vile vile nikifikiria kuhusiana na maisha yangu.
Dr. Hans, mimi labda nikwambie kitu tu. Mimi sio mtu wa longolongo. Sina longolongo aina yoyote. Na hata ukiona kwamba nina longolongo au ukiona kwamba una shaka kuhusiana na ubia wangu tulioingia mkataba wetu, niko radhi wewe kuvunja mkataba. Vunja mkataba, tafuta mtu sahihi uingie naye mkataba mwingine. Na labda tu nikwambie Dr. Hans, na kuhusu Hana, Dr. Hans, usiwe na shaka. Hana ni mtu sahihi kabisa. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi juu ya hilo.
Mamani, mimba ile. Yaani unajisikiaje sikiaje mwili unadidima au umekaza?
Leo nimeamka vizuri, sema tu yani nina bonge la uvivu hapa. Ila leo nakuja kazini. Niko nyuma yako.
Basi sawa. Welcome back. Hamna noma. Ila sasa shoga mbuzi, mimi nina jambo lina nitia mauzi mauzi. Hivi hakuna kitu chochote ulichomkosea bwana Tito?
Sijamkosea kitu.
Kweli?
Kweli, kwani amekwambia sisi tumekosea?
Maana naona bwana yule kama ana mauzi mauzi fulani hivi. Yaani naona kama hakutaki wewe abadani asilani ubaki ndani.
Binadamu dada yangu, kuna muda tu anakuchoka.
Asi kweli bwana, mimi na miaka 66,800 na bwana Tito. Tulianza kutongoza na miponyoni, tukaja migombani, tukaja hapa, ninajua wakaza wakaza. Kwa hiyo akitibuka tibuka na mauzi mauzi mimi ninayajua. Sio Tito huyu nilozoea mimi. Kuna jambo.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia ni kwamba Ana ni mtu mzuri.
Unajua Dr. Hans, kila mtu ana mapungufu yake. Lakini Anna is almost perfect. Yeah.
At least sasa naweza kuhema. Asante kwa kunitoa wasiwasi.
Usijali.
So kwa hiyo kwa sasa Madam Jane anafanya nini?
Madam Jane bado anaendelea na biashara yake ile ya uuzaji wanawake au dangulo, lakini pia na uuzaji wa madawa ya kulevya. So she still bado anafanya hivyo vitu.
Kwa nini uliamua kuachana naye?
Unajua sio kila mtu anayefanya ubaya amelazimika kufanya ubaya. Wakati mwingine inawezekana hana option ya kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo imemtokea akawa anafanya hiyo kazi.
Well, lakini hata mimi naamini siku zote hakuna hesabu ambayo inakosa jawabu. Kwa hiyo hata Mungu mwenyewe kila tatizo ambalo analishusha anajua kwamba lazima kuna suluhu yake.
Yeah, ni kweli unachokisema. Unajua wakati mwingine unaweza ukakosa kitu cha kufanya na ukawa huna option, huwezi kubaki hivi hivi. Kwa hiyo ni lazima uangalie kitu kingine cha kufanya ambacho kinaweza kukusaidia.
Mimi nadhani nyinyi mlichofeli ni kwamba hamkupaswa kuwa mjini wakati huo, lakini mlilazimisha muwe mazingira haya na matokeo yake mkakosa cha kufanya. Hatimaye nini? Ukajikuta umetumbukia kwenye kufanya mambo ambayo pengine hayakuwa malengo yako katika maisha.
That's true, my brother.
Ni kwa nini unadhani Madam Jane anataka sana kumwambia?
Sikutegemea hilo swali. Lakini nafikiri ni kwamba unajua huu ni wivu tu.
Na wakati mwingine unapata wivu baada ya kuona mtumwa wako anakula bata.
Okay.
Ndio na mimi ninavyoona hivyo.
Richard, nimekuita tena ili unisaidie kitu. Mimi ni mtoto wa kimaskini na nimeshaacha uhalifu. Lakini kuna mtu ananiandama sana.
Mtu?
Ndio.
Ni nani huyo? Unaweza kumtambua au unamfahamu?
Madam Jenny.
Ninao mengi sana ya kukwambia, lakini sijui hata nianze na lipi.
Anza na la ofisini.
Hivi unajua madam kwamba umeharibu sana?
Ile ni trailer tu, picha yenyewe inakuja. Ndio naiandaa sasa.
Madam, hivi unajua kwamba tumemdharau sana Ana? Sana kupita maelezo. Alafu Ana sasa hivi amekuwa mkubwa. Labda mimi nikushauri tu madam, wewe endelea kupambana unavyofikiria kupambana hivyo. Lakini iko siku maneno yangu ninayozungumza utaniamini. Mimi nimeenda na nimemuona, nimewaona. Mimi ninachofikiri kwa sasa hivi madam, wewe ungewaacha tu waishi vizuri. Ungeachana nayo hayo mambo.
Hivi je, unaniangalia kwa uoga eh? Siwezi abadan aslan.
Okay. By the way, Davis amepatikana, lakini amepatikana akiwa amejinyonga.
Ha?
Vipi?
Kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani?
Hela.
Hela?
Maji shingo. Maji, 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 maji shingo. Maji shingo. Maji, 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 maji shingo. Maji.
Jo, hizi habari umezipata wapi na aliyekuambia ni nani?
Mr. Richard ndo ameniambia.
Kwa nini Richard akwambia wasiniambie mimi?
Mimi sijui.
Unajua Jo.
Sijui madam.
Unajua Jo, kuna kitu unanificha, sio?
Unajua madam, huu ujuaji wako mwingi mno ndio umesababisha haya yote. Mpaka Davis amejinyonga. Na hichi kifo cha Davis madam kinasababisha mimi na tugombane tena.
Hatugombani, ila nataka kujua kwa nini Davis apotee alafu apatikane akiwa amejinyonga. Eh?
Madam, mimi sifahamu chochote. Ni Mungu pekee ndo anaweza kujua hilo.
Jo, kuna kitu najua unajua.
Kitu gani? Si useme basi.
Jo, kwa nini Davis apotee kipindi pale tulipomchagua kwa board member pale hospitali? Jo, unataka vita na mimi eh? Kwa taarifa yako hutaniweza.
Kwa hiyo hiyo pesa unanipa au haunipi?
Martin, siwezi kutoa pesa bila kujua ni pesa ya nini na unaenda kutumia na nani.
Kikao cha bodi. Kuna mambo kidogo nataka tuyajadili.
Vipi, kuna tatizo?
Sio kubwa sana, kidogo tu.
As you know, mimi ni shareholder mkubwa. Kwa hiyo unaweza ukaniambia mimi tu. Alafu on top of that, bodi yenyewe bado iko chini yetu.
Mimi nafikiri tukiitisha kikao cha
Kuwa makini. Niangalie vizuri, mimi ndo Madam Jane. Tajua ujui.
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena.